Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Mimi niliona hapa hakuna maamuzi zaidi ya kujiua.
Yeah, shalom shalom mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana katika wasaa mwingine mzuri tena wa exclusive interview. Kama ilivyokuwa kawaida ya Swahili Gospel TV, huwa tunatembea huku na kule, lengo ni kukuletea vitu tofauti tofauti na uweze kujifunza mambo mengi tu ambayo yanakuwa yanaendelea. Mimi naitwa Helen Chionda na nipo na mtumishi wa Mungu na leo tuko maeneo ya Tegeta. Naomba pastor ajitambulishe, profeti, alafu aweze kupaelezea vizuri kabisa ili eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana na nimefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Asante sana. Na mimi pia nashukuru sana.
Sawa.
Yeah.
Tufahamu majina yako alafu tueleze vizuri kabisa eneo hili linaitwaje.
Okay. Jina langu naitwa Prophet IPM, nafahamika hivyo. Na eneo hili linafahamika kwamba ni eneo la Mbuyuni Salasala. Mbezi Beach Mbuyuni. Kwa popote pale mtu atakapotoka anapanda gari zinazokwenda Tegeta, alafu anashuka kituo cha Mbuyuni, akiulizia tu kwa Prophet IPM watamleta mpaka kanisani.
Safi sana. Umesema jina lako linaitwa IPM. Labda tufahamu kirefu cha hicho au ina maana gani haswa, maana shazoea jina kama Abubakari, Heleni, Christian Buyogeni na majina kama hayo. Sasa unapokuwa unaweka kwa kifupi pia unatupa utata kidogo.
Okay. Nafikiri ni jina langu tu kamili. I ni Isaac.
Sawa.
EP ni Paulo. Alafu hiyo M Mahmud Muhammad. Kwa hiyo sasa hiyo jina ukiona hapo jinsi lilivyo, ili kupunguza maswali, nilikuwa nataka kupunguza maswali. Kwa sababu mtu ukishamuuliza, ukiambiwa naitwa Isaac, asema hii imetokaje? Wewe mbona mchungaji? Hii huku. Sasa ile kupunguza maswali ndo nikaamua nifupishe hivyo kuweza kuita IPM.
Okay, sawa. Umefanya vizuri sana. Labda tu na mimi pia swali langu lianzie hapo hapo, kutoka kwa Mahamudu huko mpaka kuja kwa Profeti, hapa katikati mchakato ulikuwaje yani?
Nafikiri ndugu mtangazaji, mimi nilikuwa Muislamu.
Ndio.
Nimetokea kwenye Uislamu, nimetokea kwenye familia ya Kiislamu.
Ndio.
Lakini kama jinsi ambavyo maandiko yanasema kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 8 kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alikwisha kuyatengeneza tuenende nayo. Kwa hiyo nimeokolewa kwa neema ya Mungu. Ni story ndefu, lakini tumeokolewa kwa neema ya Mungu. Nilikuwa Muislamu, nimezaliwa kwenye Uislamu, familia ni Waislamu, ndugu zangu ni Waislamu. Lakini kama ninavyosema tunaokolewa kwa neema. Neema mimi imenitafuta nilipo na ikanifikia, na namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema.
Hongera sana. Labda tu nikwambie kiukweli kabisa, kama Swahili Gospel TV makao makuu yako Norway, na watu wa Norway wamekuwa na shauku ya kutaka kujua. Nafikiri hata tukiishia hapa tu kwa kufahamu sababu ya kutoka huko kuja hapa, sisi itakuwa ni tosha kabisa, hata hatutaendelea mbele ukipenda, kama hauna time.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafikiri kama nilivyotangulia kwamba ni kwa neema ndivyo tulivyo, na sitaki kujitetea, nataka kuzungumza kile ambacho mimi nilikutana na huyo niliyekutana naye. Kwa sababu dunia ya leo, ndugu mtangazaji na wasikilizaji popote pale wanapotufuatilia duniani, watu wamekuwa wanamwamini, watu wamekuwa wakiamini sana mambo ya giza kulikoni mambo ya nuru. Na linapotokea jambo la nuru limekutokea au limekufuata, basi imani inakuwa ndogo sana kwa watu kuamini kwamba nuru inaweza ikamfuata mtu popote pale. Sasa nirudi kwenye swali lako kwamba ilikuwaje. Mimi nilikuwa Muislamu, nimezaliwa kwenye Uislamu, nimeusoma Uislamu, hata kama sijausoma kama jinsi ambavyo kiwango cha watu wanataka, lakini mimi naamini kile nilichokisoma ndicho ambacho Mwenyezi Mungu alinipangia niweze kukisoma. Nilikuwa mtu ambaye nina swali swala tano Qur'ani naisoma vizuri, unaona, nafuata yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha na kuyaacha yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama sikufuata yote, lakini nilikuwa najitahidi. Unajua kuna ile tunasema mtu unataka kwenda peponi, unataka kuiona pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unajitahidi, kwa sababu tukirudi kwenye maandiko nasema ni kwa neema, lakini mimi nilikuwa najitahidi katika namna zote ambazo naziweza kuacha maasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, na sunna na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufuatilia moja baada ya jingine. Lakini katika Uislamu tunaamini Uislamu ndio dini ya haki, Uislamu ndio njia iliyo sahihi, na mtu ukifa ndani ya Uislamu basi wewe ni moja ya kheri kubwa ambayo umeipata. Ukizaliwa kwenye Uislamu umeipata kheri kubwa zaidi katika hii dunia, lakini kubwa zaidi kuyafuata yale Mwenyezi Mungu ambayo amekuwa akiyahusia vitabu vyake. Hayo ndio ambayo mimi nilikuwa ninayafuata. Lakini sasa kwa neema ya Mungu, siku moja ilikuwa ni siku ya Ijumaa, mimi ndio nilipata wokovu siku ya Ijumaa kama ya leo unayonihoji. Muda kama huu, na nafikiri muda kama huu nitakuwa mimi msikitini saa hizi. Yaani huu muda kuwepo hapa ni makosa makubwa sana. Kwenye huu muda nitakuwa niwe msikitini nafanya vitu vyetu huko. Lakini sasa mimi nilitokewa na Kristo nikiwa pale Kibla. Nilikuwa naswalisha pale msikitini. Allahu Akbar, nimeweka mikono yangu hivi. Then mwangaza mkubwa ukatokea. Kama jinsi unavyoweza kuona hizi taa zetu hapa bado hazina mwanga. Kwa mfano taa kama hii si wax sijui 100 nafikiri, sivyo? Hii taa naweza nikaiangalia nikijitahidi hata kwa nusu saa, hata kama ndaumia, lakini na uwezo wa kuiangalia. Lakini ule mwanga ambao ulinitokea ni mwanga ambao nisingeweza hata kwa sekunde, yani hata kwa dakika moja kunyanyua macho yangu kuangalia ule mwanga. Ukanitokea, ukanipiga. Sasa pale kibla, unajua kibla ndio tunasema madhabahuni, kuna kama kichumba hivi kwa ndani. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa mbele, kwa hiyo ukawa umenipiga hivi, wenzangu wako huku nyuma ambao ninawaongoza. Maneno aliyosema aliniambia, mimi nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa. Nalikuwako kama fundi stadi wa kazi wa Mungu aliye hai, lakini nikashuka duniani nikafanya yale Baba aliyonituma, nikaikamilisha kazi yangu. Wakanitemea mate, wakanipiga, wakaniua, lakini siku ya tatu nikafufuka. Sasa niko mkono wa kuume wa Mungu aliye hai, lakini nimeamua kukutokea ili uwe miongoni mwa watumishi wangu kwenye kizazi hiki cha mwisho. Akapotea ule mwanga ukaondoka. Mimi hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuzimia, na nilijua nimezimia baada ya kuwa nimeamka. Yaani alivyosema hivyo tu mimi sikujua kilichoendelea. Lakini ambao walikuwepo siku hiyo waliniambia nilianguka chini then nikaweza kuzimia. Sasa alinitokea mara 7. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Sikuweza kuambia pale nini ambacho kimetokea kwa sababu mimi nilikuwa naogopa sana. Yale maneno yani ile picha inani, yani muda wote ni kama vile umeenda hospitali ukapewa majibu ya kwa bwana una kansa bwana, si ndio? Ukitoka pale huwezi kusema eti utarelax. Yani muda wote ile taarifa itakuwa ipo kichwani. Kwa hiyo muda wote nikawa naogopa, ndawaambiaje ndugu zangu? Sio kwamba naogopa kuwaambia kwamba naogopa, lakini naogopa kwamba huenda nikiwaambia matatizo yanaweza yakanitokea, kwa sababu sio jambo la kawaida kwangu mimi kunitokea. Haya, ikapita hiyo siku nikiwa sina raha, nilikuwa sina raha kwa kweli. Na natafakari hichi kwa sababu ukianguka pale, kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, imamu ukianguka msikitini watu hawakatishi swala. Yaani anapita imamu mwingine pale au hafidh Qur'ani mwingine pale mbele, anafanyaje? Anamalizia ile sala, alafu then wewe unakuja kuhudumiwa baadaye. Kwa hiyo baadaye tena akaja akanitokea mara ya pili, lakini haikuwa msikitini. Akanitokea mara ya tatu, akanitokea mara ya nne. Anayazungumza ni hayo hayo, mimi nalikuwako kabla ya chochote kuwako, nalizaliwa.
Naomba unitumikie kwenye kizazi hiki cha mwisho. Sasa mara ya sita aliponitokea, nakumbuka nilikwenda kuwaomba ndugu zangu wanisomee dua, kwa sababu mimi niliamini haya ni majini. Kwenye Uislamu tunaamini kwamba Yesu ni nabii. Isa bin Maryam ya Bani Israil inni wa rasulullahi ilaikum musaddiqin. Muaminini, musaddiqini maana yake muaminini. Lima baina yadai min at-taurati mubashirun bi rasuli yatimi ba'di ismuhu Ahmadi falamma jaa bainatu qalu hadha sihrun mubin. Kwa hiyo nilikuwa najua Yesu ni nabii, alikuwepo wakati wake umefanyaje, umepita. Sasa huko wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu ananitokea ananiambia yeye ni Yesu, nimtumikie kivipi? Nikaona huyu ni ibilisi. Na mimi ni vile tu watu unajua kuishiba imani hakutokani na appearance ya nje. Kuishiba imani kunatokana na nini? Na ndani jinsi kulivyo wewe na huyo Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo mara ya sita nikaenda, kuna shura kwenye Uislamu, kuna wale watu wa dawati lillahi, wazee wa fi sabilillahi, Mwenyezi Mungu amewaamrisha hivyo. Wale unaona wanatembea kwenye misikiti, wanakaa mwezi mmoja hapa, wiki moja. Kwa wale huwa wana shura. Shura maana yake huwa wana siku yao maalum ambao wanakutana kwa mwaka. Kwa mwaka huo ambao mimi Yesu alinitokea, walikuwa wanakutana Tanzania. Kwa walikuja mashehe karibia nchi zote hapa Tanzania. Nikasema hii ni opportunity nzuri kwangu mimi. Huyu ananitokea anajifanya yeye ni Yesu. Wakati wake sasa umefika, na anajua sio Yesu huyu ni ibilisi. Anataka kuniharibia mimi imani yangu. Al-Islam kun Islamu, al-Islamu dinul haq. Sasa wewe unaniambia nimtumikie kwenye njia ipi? Mimi nikatoka hapa nikaenda mpaka Gongo la Mboto kule Markaz. Nikafika mpaka pale, nikawaomba mashehe wakanisomea dua mashehe, dua nzito ambao niliamini kabisa kwa dua ile niliyosomewa, wallahi wa billahi, huyu anayejifanya Yesu kamwe hatakaa aje anitokee tena. Nikarudi nyumbani mimi nina amani, amani zote. Nafika nyumbani, naingia ndani, nimeswali, nimemaliza kila kitu, nashangaa ananitokea tena.
Siku hiyo hiyo
Siku hiyo hiyo nilosomewa dua ananitokea.
somewa dua.
Nikasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kanitokea tena. Ina maana zile dua nilizosomewa kule, vile vitu nilivyopewa kule, maana kuna vitu vingine nilipewa vya protection, kweli imeshindikana. Sasa mimi kwa kweli nikaona hapa kuna mchezo ambao sio mzuri kwangu. Nikawatafuta baadhi ya viongozi wa dini ambao mimi nilikuwa nawafahamu kipindi hicho, kuwaomba ushauri kutokana na situation ambayo mimi nilikuwa nayo, ili wanisaidie. Maybe elimu yangu ndogo ya dini, maybe huyu anayenitokea wanaweza wakanisaidia namna ya kunikava. Kama ni majini wananitokea, basi wao labda wana dua nzuri za kunisaidia, huyu jini anajifanya Yesu asinitokee. Lakini wengi wao walinicrush. Akanambia, wewe unaonekana una entertain ukafiri, unaonekana wewe labda kama kuna mwanamke umemtamani huko, wewe tuambie. Walinivunja moyo sana. Na sio mmoja, niliwatafuta wengi tu. Sio kwenye Instagram, niliwatafuta kabisa. Kwenye misikiti na wavizia, jamani kuna 1 2 3 bana, tushasikia habari zako. Wewe kama unataka kuamua kuwa kafiri, kuwa kafiri tu.
Wewe msumbufu.
Wewe ni msumbufu tu. Huyu anayekutokea mbona si hatumuoni? Ni baina yangu mimi ni kweli na yeye, wao wamuoni. Sasa mimi nika rafiki yangu mmoja nilisoma naye dini Iringa. Mimi nimesoma dini sio sana, ila nimesoma, kwa sababu ukisema sana elimu ni bahari. Na Wafaransa wanasema hutaki kuwa na prestige, yani kuwa na sifa, kujigamba mimi nimesoma, ila nimegusa. Na ukinigusa kwa sehemu, na ukinigusa utajua huyu aligusa. Si mtawatambua kwa matendo.
Yes.
Kwa hiyo rafiki yangu nikamwomba ushauri. Nikamwambia ndugu yangu, bwana kuna 1 2 3. Akanambia ndugu yangu, ya ayyuhalladhina amanu adulakum wala tijaratin tunjilikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamuna. Wewe unasubiri nini? Jitoe muhanga, jiue. Kuliko ni kuwa kafiri, si bora ujiue utoke katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Huo ndo ushauri rafiki yangu alio nishauri. Kulikoni mimi kupokea Yesu, nimtumikie huyo Yesu, nimfuate Yesu. Jiue, utadhalilisha Uislamu, utajidhalilisha we mwenyewe, utaiweka wapi sura yako? Ndugu zako watakuelewaje? Familia yako itakuelewaje? Watanzania watakuelewaje? Dunia itakuelewaje? Leo uwe kafiri. Ndugu mtangazaji, maneno ni mengi yanayozungumzwa kuhusu IPM, lakini watu hawaelewi. Mimi haikuwa easy kumpokea Yesu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu haikuwa easy mimi kumpokea Yesu, kukiri hivi mbele ya media Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, haikuwa easy kama watu wanavyofikiria. Mimi nilimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama sikuwa na hiyo imani ambayo wao wanaitaka watu. Na amefuata pesa huyo, amefuata hela huyo, kuna watu yuko nyuma yake katumwa, maneno mengi yanazungumzwa. Lakini mimi ninajijua mwenyewe moyoni mwangu nini nilichokutana nacho, nani aliyenitokea na ni gharama gani niloipata mimi katika hizo nyakati fupi tu za huyo anayesema Yesu kunitokea mimi. Mimi niliona hapa hakuna maamuzi zaidi ya kujiua.
Acha bwana, ukatamani kufuata ule ushauri wa rafiki yako.
Ushauri wa rafiki yangu, kwa sababu sasa yani mimi ndakuwa mtu gani katika hii dunia? Unajua sio jambo jepesi. Yani watu wanaweza wakawa, yani sio jambo jepesi. Yani mimi nahitaji faraja sana. Unajua kuna wakati unakaa unapigwa huku unapigwa huku, lakini kwa sababu tu aliyekuita sio mwanadamu. Kama angekuwa mwanadamu muda mrefu mimi nishanawa mikono yaza bakini na wokovu wenu. Ushaona unapigwa huku unapigwa huku. Yaani unaweza ukakaa saa 6 usiku mtu anakupigia simu anaanza kutukana, utakufa wewe. Yaani kama angekuwa ni Yesu ni mwanadamu ndo aliyeniita. Muda mrefu nishanawa jamani, haya dada nani, haya wokovu wako hapo. Naomba mimi sasa niwe na amani. Lakini kwa sababu aliyeniita aliniambia sitakuacha wala sitakupungukia. Sitakuacha wala sitakupungukia. Mimi sio pretender. Ninamwamini Mungu aliyeniita na ninaamini wokovu alionipa. Lakini hii ni baina yangu mimi na yeye.
Natamani kupata picha sasa pale ambapo ukaona okay, ngoja nikate shauri nimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ilikuwaje sasa hapo?
Mimi nilirudi nyumbani. Nilirudi nyumbani na niliporudi nyumbani sikuona mwanga. Yaani mimi sikuona kama naweza nikaendelea kuishi tena. Kwa sababu mimi nimezaliwa, yani unajua nyumbani ni dini. Alafu ukiacha tu nyumbani, unajua kuna kufanya maamuzi ya kuogopa watu walioko pembeni. Alafu kuna kufanya maamuzi ya kumuogopa Mungu wako akodi na mahusiano yako wewe na huyo Mungu. Kwa mfano sasa hivi mimi nikitaka kuzini, sitakiwi kuangalia ni hoteli gani ambayo naweza nikajificha vizuri kama IPM nisionekane. Natakiwa niangalie Mungu ambaye hakuna geti ambalo hawezi kuniona au anaweza. Nini kitakachotokea baada ya mimi kuwa nimemkosea Mungu anayeniangalia kama mtumishi wake katika hii dunia. Kwa hiyo hayo mahusiano yangu mimi sasa na huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko ndo kilikuwa kinanikosti mimi. Kwa sababu ukifa nje ya Uislamu wewe unaenda motoni. Kwa sasa mimi huyu anasema nimtumikie kivipi? Nimtumikie Yesu nikiwa ndani ya Uislamu au nimtumikie Yesu nikiwa wapi? Nikaona bora nijiue. Mimi nilichukua sumu. Niliandaa sumu yangu nikaiweka chumbani. Then nikaenda kuoga. Kwa sababu tunaamini kwenye Uislamu kuna mambo ya kusafishana safishana yale. Kukamuana kamuana yale, mimi sikutaka wanikamue sana. Sasa ngoja tu kwanza nikajisafishe mwenyewe, nikasafisha vizuri mwili wangu wote. Then nikatubu. Kwa Mwenyezi Mungu, naomba unisamee kwa yeyote niliyewahi kumkosea, Na kwa yeyote aliyewahi kunikosea namsamehe. Sasa narudi kutoka chumbani nimevaa taulo nyeupe, nakumbuka, ili nikanywe ile sumu nife kulikoni mimi kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ile moment natoka bafuni nafika chumbani, mwanga uliokuwa kwenye kile chumba sijawahi kuona. It's like kuna kiumbe pale katikati, lakini huwezi kukielezea. Nitakuwa muongo. Siwezi kusema kile ni kichwa, ile mikono, ile ni miguu. Lakini unaona kabisa kuna kitu pale kwenye ule mwanga. Yaani unajua ile unavyoingia sehemu si lazima uangalie. Kwa ile unapiga hivi unakutana na ile hali, alafu unarudisha macho chini kwa uoga. Ile taulo yangu ikafanyaje? Ikaanguka. Mikono yangu hii ndo nikajishika sasa katika maumbile yangu hapa hivi. Nikasikia anacheka. Akaanza sasa, haya nimekuja kuyajua baadaye, baada ya kwenda Bible school na nini. Akanambia wakati baba yangu anafanya uumbaji na alikuwako kama fundi stadi wa kazi wa Mungu aliye hai. Anazungumzia masuala ya Methali 8:22. Nalizaliwa, lakini nimekutokea ili uwe mtumishi wangu kwenye kizazi hiki cha mwisho, wahudumie watu wangu na kila atakayefika katika mikono yako, uwezo wangu nitauweka ndani yako. Usiwe mnafiki, usipende fedha, usiwe muongo, kuwa mwaminifu siku zote. Sitakuacha wala sitakupungukia. Mimi moyo wangu ukabadilika hapo kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuisikia hiyo sauti popote. Yaani kwa wanadamu ambao nimeshakutana nao, kwa movie nilizoziangalia, kwa TV nilio, sijawahi kutana na mtu ambaye anazungumza kwa sauti nzuri, ya upole, yenye kushawishi, yenye yani unatamani umsikilize muda wote. Mimi moyo wangu ukabadilika. Nikasikia na tabasamu kwenye moyo. Nikasema moyoni mwangu, namkubali huyu mtu anayenitokea na kufuata maelekezo yake. Sasa nikawa nataka kunyanyua uso wangu nimwangalie huyu, kwa sababu kila siku ananitokea, sijui ni kitu gani kinanitokea, labda kina mapembe au dini. Sasa nikawa nataka kuinua uso wangu nimwangalie, nikashindwa kwa sababu ya ule mwanga mkali. Ila akaniambia kila jambo lina wakati wake. Hapo mimi nikiwa na kanzu yangu nikatoka nikaondoka. Sasa ndo nikawa nimempokea rasmi Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na kwanza hongera.
Nashukuru.
Na kwa kipindi hicho ulikuwa tayari una familia, yani mke, watoto?
Hapana, nilikuwa bado sina mke wala sikuwa na mtoto.
Okay. Na umezungumzia swala la rafiki yako alikuambia jiue, jitoe muhanga, na wewe ulikuwa unafanya hivyo. Je, kwenye Uislamu mnaamini kwamba mtu akijitoa muhanga kwamba anaingia mahala pema peponi?
Sasa ile situation ambayo nilikuwa nayo, kuna aya zinazozungumzia watu kujitoa muhanga na nini, lakini si katika lengo la kujiua binafsi kwa maslahi yako binafsi, ila kwa maslahi ya dini. Hilo linaweza likafanyaje? Linaweza likafanyika na aya zipo. Kwa hiyo huyu alikuwa anaona kulikoni sasa iwe hivi, uende ukawe sijui mchungaji sijui, kwa sababu alikuwa anaona labda yeye anaona mbali, huyu mtu atakuja kuwa, utakuja kuchafua hali ya hewa na nini, utaleta shida. Ni bora tu sasa wewe utangulie huko mbele ya safari, kwa sababu yeye alinihurumia kama rafiki yake. Kwa hiyo na mimi nikaona ni ushauri mzuri, nikaupokea hivyo.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia,